Mwanangu, sasa hivi ni saa 7 saa 8 za usiku. Nimetoka kuoga hapa nikakumbuka kitu kipindi sina pesa. Niliwahi kuwa niko Instagram, nikapigiwa simu na binti mmoja alikuwa wa kizungu, bonge moja la pisi. Alivyonipigia video call nikapokea. Akaniambia anaishi Marekani, anataka abadilishe maisha yangu, alafu nikijicheki mimi sina hata pesa ya kula. Advertise kwanza, akaniambia nimtumie namba yangu ya simu, nikamtumia. Akanitumia kwanza laki. Kipindi hicho nabeba gym, nimevimba, ni mbavu. Mwisho wa siku akaniomba nimuonyeshe ndonga. Akaniambia nionyeshe ndonga yako nione ni kubwa ni ndogo. Mwanangu, umetoka kutumiwa laki na ulikuwa huna pesa ya kula siku hiyo. Ungekuwa ni wewe unafanyaje? Unamuonyesha ndonga, umuonyeshe? Mimi nikamuonyesha ndonga. Kumbe ana rekodi. Bahati nzuri nimuonyesha ndonga, sikuonyesha sura. Kesho yake ananitumia ile video akiongea na mimi video call. Akiniambia nimtumie pesa. Yaani katuma laki kama chambo kumbe. Kumbe alikuwa ananiingiza kwenye mtego. Alikuwa na shida na video nikiwa naongea naye video call arekodi. Kumbe ile picha ya yule mzungu sio mzungu. Ni wauni tu maiti wametengeneza picha ya mzungu wakajifanya wao wazungu. Just imagine huyo mzungu mimi namuonyesha ndonga na yeye ananionyesha mambo yake, ananionyesha kule chini. Umaskini kitu kibaya sana. Mfano kama sasa hivi mtu aweze akanitumia mimi laki au akanitumia hata milioni 10 aniambie eti nionyeshe ndonga, nikamuonyesha kwa sababu sina njaa.